Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. After glorifying the name of Allah subhanahu wa ta'ala and invoking peace and blessings upon our beloved Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Alhamdulillah, today we are back on air after a short break, and Alhamdulillah, today we are discussing a very pertinent topic, and that is how to deal with unmotivated teenagers. In this topic, we have three fundamental words that we must first understand before we can outline what a parent or a guardian can do to assist a teenager, that is parents and families, that majority of us feel our teenage children are somehow not motivated, and some of them are even very lazy, and some of them very irresponsible, and some of them very rebellious. Therefore, if we need to learn how to assist our children who are teenagers, then it is important first to understand what is motivation, who is a teenager, and what does it mean to be unmotivated. Dear viewers, brothers and sisters, my friends, motivation is that process that gives you the ability to understand why you must do what you want to do. If you are able to make a child understand the why of what they are expected to do, the child will automatically get motivated. So understanding the meaning of why you do what you do, doing it becomes easy. This is not only with children, this is also with us. What pushes us from our comfort zone is understanding why we do what we do. Or in the word motivation, motivation is an inclination. It is something that is instinctual, supposed to be instinctual, that gives you the power of optimism. When a human being is convinced that whatever they decide to do, they can do, then doing it becomes very interesting. If you get the feeling that you have what it takes to achieve anything you want to achieve in your life, struggling to do that thing becomes easy, because a human being finds it very difficult to do something they are not sure whether they're going to succeed or not succeed. But if you are able to make a child realize that, look, you have what it takes to achieve what you want to achieve, whether it is studies, whether it is personal growth and development, whether it is religious obligations, whatever a child needs to do, if they have the thinking that it is possible for them to do it and they will succeed in doing it, doing it becomes easy. So the work of a parent or a guardian is to make this child come to a realization that whatever they want to do, they can do it and they will succeed in doing it. T, motivation has to do mainly with our thoughts. It is The psychology, not the biology. It is that process that normally makes our mind think positively about what we want to do. It is quite obvious, I'm sure, that we all know our minds can build us and our minds can destroy us. So if we are able to make a child develop a thinking pattern that makes them see where they are headed to, the process of doing whatever they are doing becomes very easy. When you see your destination, the journey never becomes difficult. The journey of anything you're doing becomes difficult if you cannot see your destination. But if you know where you're going, and that is why even Allah subhanahu wa ta'ala has explained in the Quran how beautiful Jannah will be. So in our minds, all of us have the visualization of the Jannah. And because of that visualization, it makes us finding it easy to struggle to go to Jannah, because we already know where and how the Jannah will be. Motivation comes if we are able to cultivate high levels of interest in what we are doing. When you do what you love and you love what you do, doing it becomes easy. So the challenge is making this young person see the need to do whatever they are doing, the interest in doing what they are doing. Again, motivation is about values, building values, spiritual values, moral values, to an extent where the child now sees like, if I don't do what I want to do, I will be violating the principal values of my life. So you get motivated to do what you want to do if what you want to do according to you is valuable, ni kitu chenye thamani. Kwa hivyo ukiwa unafanya kitu ambacho unaamini kina thamani katika maisha yako, kukifanya hakiwi kigumu. It never becomes difficult to do what you believe is so valuable in your life. It is like somebody who has realized that the only way out of the mess of their lives is through learning, is through education, is by pursuing a certain career. That person becomes unstoppable because they know that what they are doing is something that is very valuable. Motivation comes when we establish high targets for the children, for the teenager. We make them aspire for greatness. We make them aspire for something more bigger than what they are. Making them dream big to an extent that that dream is even more difficult than what they can do, so that they can be able to stretch and therefore they won't get bored. They understand that they have to put a lot of effort to achieve that target, that standard, that dream that they have established for themselves. Again, motivation comes if whatever we do, we do with the mentality that we want to do it very well. It has to be thorough. You know what? If you are out to do anything you want to do in your life, either you do it very well, and that's a great thinking, either you do it very well or don't do it at all. You either go all the way, never go halfway. So when a teenager understands that mfanya jambo asishe ni kama asiyefanya, Lile jambo akilifanya atalifanya kwa hima, lile jambo atalifanya kwa bidii, kwa sababu anajua yeye akifanya kitu ni lazima akifikishe mwisho. My dear friends, motivation is when you are open-minded. That means you are willing to listen to the advice, to guidance from other people. Now, if you are open to new learnings, you are open to new experiences, you maintaining, sustaining interest in doing whatever you are doing becomes very easy. Again, motivation is about negotiation, understanding life is about giving and taking. What you do today as a teenager, what you do today as a young person, will be an investment for tomorrow when you are an old person. That's the meaning of motivation. It is that process that ultimately gives you the energy to pursue whatever you want to pursue in your life without getting tired until you get it. As they say, it should never be over until it is over. You should never stop until you reach the destination. You should never give up until you have brought it up. You should never get discouraged, but always learn to encourage yourself. Now, if that is motivation, who is this teenager that we want to motivate, that we feel sometimes they are motivated? A teenage is the age that is between 13 and 19. And this is the time when a human being is moving, graduating from being a child to being an adult. And therefore, there are quite a number of changes in the mind, in the heart, and in the body taking place. And therefore, they put a lot of pressure on this person. And in most cases, if we fail to understand this person, it will be very difficult for this person to be as motivated as they should be. Remember, teenagers, they dislike thinking process. They don't like thinking. Therefore, we need to understand that these guys need to be assisted to develop thinking habit, because it is the thinking you have in your mind that will take you to the level you want to see in your life. If you're not willing to think, you will always settle for other people's thoughts. And when you are that person who is settling for other people's thoughts, those people will not think much for you. E, teenagers are those people who are always against positive excitement. That is to say, they are more in negativity than in positivity. That means they always turn whatever you tell them, whatever you explain to them, to a negative outlook or negative perspective. Teenagers, the second E, they don't engage so much with people who are older than them, people who are more experienced than them. They engage less. They enjoy engaging more with peer people of their age, people of their cohort. They dislike engaging with people who are older than them, like parents, like teachers. Therefore, if you attempt to engagement, they always block you. They always keep you off. One thing that they don't like is being questioned. And they know if you engage with people who are older than you, they will always question you. And they hate Nagging. When you are there repeating, repeating to them certain instruction, certain guidance, certain advice, certain kind of statements of correction, they dislike that. They choose lower aspiration. They enjoy shortcuts. They enjoy destination more than the process. They might want, wanapenda zaidi kupatiliza matokeo badala ya kufuata ile njia itakayowapa matokeo. Ndio nakuta wengi wao mara nyingi wanaona safari ya elimu ni ndefu sana, ijapokuwa wangetamani wawe na madigrii, wangetamani kwenda chuo kikuu, lakini wanaona ile safari ya kutoka shule ya msingi kwenda high school na baadaye chuo kikuu ni ndefu sana. Hawa ni watu ambao wanapenda shortcut. Again, G, they always want easy gains. They hate pains. Yani wao hawapendelei maumivu ya kustruggle kutafuta kitu chochote. Wao wanapendelea most of the time more of pleasure in life than pain. Hawa watu, they resist encouragement from others, particularly wale ambao ni walimu wao, wale ambao ni wazazi wao. Hawa they don't like reasoning with other people, they have bias. Yani wao hawazungumzi ili kujadiliana na kukubaliana na wale ambao ni wasimamizi wao, ni wazazi wao, ama ni walimu wao. Therefore, because of that, hawa watu they are unmotivated, and unmotivation ni kwamba wana resist, wanakataa ile msimamo wa kujituma, msimamo wa kujisukuma ili kusudi wafikirie lengo lao la kimaumbile, kwa sababu kila mwanadamu kaumbwa aendelee katika maisha yake, lakini kuendelea katika maisha yako mpaka ufike kile kiwango cha Allah Subhanahu wa Ta'ala alichokujalia ni lazima ujisukume. Na hawa watoto wetu katika umri huu huwa hawapendi kujisukuma, na mara nyingi wana settle for average, not above average. Hawa ni watu ambao they become unmotivated in the sense that they enjoy negative talks more than positive talks. Yani wanapenda mazungumzo ambayo hayaleti faida katika maisha yao kuliko mazungumzo ambayo yataleta faida katika maisha yao. They hate moving. Wakikaa mahali kuangalia television wataweza kuangalia siku nzima. Wakikaa na simu zao kubrowse, they can do it the whole day, the whole night. Lakini ukiwapa kazi ambazo zitawafanya waamke, watembee, wafanyaje, inawatia dhiki, kwa sababu wao ulimwengu wanaofurahia zaidi ni ulimwengu uliomo ndani ya simu kuliko ule ulimwengu ulioko nje. Mara nyingine hata ukiwa na family out, ukiwaambia twendeni, wanakuambia wewe nenda, sisi tutabaki, kwa sababu wakienda watakosa fursa ya kutumia wifi labda iliyoko nyumbani, ama kutumia zile gadgets na simu na kadhalika ambazo ziko nyumbani. Hawa they have no optimism, kwamba wao mara nyingi hawana msukumo wa kujiamini, hawajiamini, na ndio maana wengi wao wanakuwa photocopy za watu wengine, wanakuwa copycats, yani wanaigiza kila kitu wanachokiona katika mitandao. Hawa ni watu ambao hawana time consciousness, yani hawajui kutumia wakati wao vizuri. Kwa hivyo ni watu ambao hawajui kuprioritize maisha yao. Hawa ni watu ambao interest zao ni fupi sana, haswa katika kufanya mambo ambayo yana maana katika maisha yao. Hawa ni watu ambao they lack values, heshima zao ziko chini kwa kiasi kikubwa sana. Ile respect ya watu ambao ni wakubwa kuliko wao, Walimu wao, wazazi wao, inakuwa quite minimal kwa wao. Hawa ni watu ambao they are always absent minded, yaani mara nyingi wanakuwa ni wenye kujitia sahau, hawapendi kuchukua responsibility, majukumu ya maisha yao, na they are very quick in blaming other people. These guys are called excuses. Wana excuses nyingi wakati hawataki kufanya jambo ambalo ni la kheri lenye kuwaletea natija katika maisha yao. Hawa ni watu ambao hawapendi kufanya vitu kwa details, yani wao wanapiga piga juu juu, wanaendelea. Hawapendi kufanya vitu ambavyo vitakuwa na details katika maisha yao. Hawa ni watu hawana focus, hawawezi kuconcentrate. Ni shida kuconcentrate. The only concentration they have, it is when they are on social media. These people have very low level of determination. Kwa hivyo ikiwa hawa ndio watu ambao tunajadili kuhusu wao hii jioni yetu ya leo, if this is the group of people we are discussing about today, what should you and me do to make them take responsibility and become motivated? I want to repeat, the meaning of life is making life meaningful. Kuanzia mtoto ni mdogo, usimgoje awe teenager, usimgoje afike teenager. Wanasema mzazi ambaye anamzaa mtoto wake akiwa na lengo juu ya maisha ya yule mtoto wake, lile lengo ni lazima lianze wakati mtoto bado ni mdogo, ili akifika ule umri wa utineja, lile lengo lishamvaa katika nafsi yake. Kustruggle katika lile lengo inakuwa ni rahisi sasa, kwa sababu anapata intrinsic motivation. Wengi wetu mara nyingine tunatumia zawadi, mara nyingine tunatumia punishment kuwafanya watoto wetu wawe na hamu na bidii ya kujiendeleza katika maisha yao, lakini hiyo inakuwa ni temporary mara nyingi sana. Permanent motivation ni intrinsic motivation, yani ni ile motivation ambayo itaingia katika damu ya mtoto, na motivation hii ni motivation inayojengwa kuanzia mtoto bado ni mdogo, ajielewe kwamba yeye ana jukumu gani katika familia yake, yeye ameletwa duniani kutimiza lengo gani, yeye anafika na kufikiria na kusonga anakwenda wapi katika maisha yake. Intrinsic motivation ni ile motisha ambayo iko ndani ya akili ya mtoto, iko ndani ya moyo wa mtoto, iko ndani ya damu ya mtoto. Kwa hivyo huyu mtoto hahitaji kusukumwa, anajua kwa nini yeye anasoma, kwa sababu kuanzia utotoni mwake wazazi wake walikuwa wakimkumbusha kwamba yeye amezaliwa ili awe daktari, yeye amezaliwa ili awe mhandisi, yeye amezaliwa ili awe mwalimu, yeye amezaliwa ili awe shekh. Kwa hivyo ile ikiripitiwa ikiripitiwa inajenga ile hima ya mtoto katika damu yake, katika hisia zake na katika fikra zake. Kadhalika pia ni hakikisho kwamba sisi tumewafanya hawa watoto wawe watakuwa na maono ya kwamba wao wanaweza. Mwanadamu kukosa motisha ni akifika level akijiona kwamba hawezi kutekeleza analolifanya. Mtoto akijihisi ni mnyonge, basi nguvu zake za kiwiliwili pia zinakuwa chache na kufuatilia analolitaka katika maisha yake inakuwa shida. Kwa hivyo ni lazima, hata kama wakati wana struggle, hata kama wakati hawafanyi vema shuleni, sisi tuwe tunawaambia kwamba bado utafanya vema, bado unao uwezo wa kufanya vema, bado Utasonga mbele kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa uwezo wake Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe utasonga mbele. Usijali yale yaliyofanyika jana, usijali vile hali ilivyo leo. Wewe ukifanya bidii, kesho utakuwa mtu bora kuliko yule ulivyokuwa jana. Ibn Khaldun anasema kuwafanya watoto wetu wawe watakuwa ni motisha, ni tuwajengee mambo mawili. Jambo la kwanza, tuhakikishe they will never lose hope in their lives. They will never lose hope in school. They won't lose hope in their success. And then they will cling to the faith kwamba kwa imani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kila kitu chawezekana. A child can lose anything, but don't allow them to lose these two things. One, hope. Two, faith, kwamba mambo hufanywa na Mungu. You do the best you can do and leave the rest to Allah Subhanahu wa Ta'ala, so that you help them not to get into a blame game. You help them not to reach a point where now they see themselves as if they are losers. Manake mara nyingi mtoto anayejihisi anafaulu, motivation yake inakwenda juu. Mtoto anayejihisi kwamba yeye hafaulu shule, anapata mazero zero madi, basi ile motivation inaanguka. Sasa ni kazi yetu kuwafanya wasonge mbele, wawe na hope na wawe na faith. Ndugu zangu, ni muhimu pia kuwakumbusha hawa watoto kwamba hawatakuwa watoto milele. Kila kiwango, kila stage ya maisha ina majukumu yake. Kwa hivyo ikiwa hatachukua majukumu yaliyofungamana na utoto wake na uteneja wake, yale majukumu bado yatamgoja katika uzee wake. Kwa hivyo awe atakuwa anaelezwa kwamba hutakuwa teenager milele, siku moja utineja utaisha, na ikiwa hutajitayarisha wakati huo utineja ili kusudi upate mwelekeo mwema katika maisha ya siku za usoni, basi maisha yatakuwa magumu. Ndugu zangu, awali, number one, we need to appreciate kwamba hii level ya utineja si level rahisi sana, kwa sababu ni level mambo mingi yanafanyika, na ni level ambayo temptations zinakuwa nyingi. Unajua, wanasema watoto wetu leo wamezungukwa na S10 ambazo zinawasumbua kweli kweli. S ya kwanza, watoto wetu they enjoy sleeping so much, na ndio unakuta teenagers wengi shida yao kubwa ni usingizi, they love sleep. Shida ya pili, they enjoy shortcut, they won't want struggle, hawataki kustruggle. Shida ya tatu, smoking. Sasa imekuwa watoto wetu they smoke everything, everything, name it, they smoke. Shida ya nne, shilling. S ya nne, shilling. They are in love with money but they don't want to work hard to get money. Yaani unakuta watoto wetu maskini wanahangaika, vipanga vinkuwa vingi, ujambazi unkuwa mwingi na kadhalika, mambo machafu yankuwa mingi, kwa sababu easy, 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 easy money, easy financial growth. S ya tano, they enjoy sports more than anything else. Kwa hivyo kijana au msichana anaweza kukaa usiku mzima anangojea mpira, lakini hawezi kuamka akaswali tahajjud, hawezi kusoma usiku, atalala. S ya sita ni S ya social media. Kama kuna kitu Ibilisi amekileta ili kiharibu watoto wetu, basi ni kitu kinaitwa social media. Very difficult kwa watoto kusema no to social media. Na siku moja inshallah tutazungumza zile mbinu mzazi anaweza kutumia kupunguza utumiaji wa social media katika maisha ya mtoto wake, hususan akiwa bado anasoma. Ya saba ni screen, kama ni television, kama ni laptop, Kama ni kompyuta, kama ni screen ya mobile phone, that is what attracts them so much. Ya nane ni songs. Songs, kwamba sasa watoto they give a lot of preference katika nyimbo kuliko jambo lingine lote. Wanaweza kuhifadhi nyimbo zote, lakini hawezi kuhifadhi Suratul Fatiha. Ya tisa ni sex. Bahati mbaya imekuwa so cheap, easily available, kwamba upende usipende, people are pushing it through the throats of our teenagers. Iwe ana interest, hana interest, as long as you have a smartphone, that thing is always on the screen, and that is really giving us a lot of problem, a lot, a lot of problem. S ya mwisho ni S ya low self esteem, kwamba ile hali ya kujihisi kwamba wao hawawezi kufanya mambo yanayofanywa na watu wengine. So what do we do? We appreciate kwamba hii stage si stage rahisi, ili tuwaonee huruma hawa watoto ambao wako katika stage hii. Tukiwa tutakuwa na empathy na sympathy, tukiwaelewa, itakuwa rahisi kuwasaidia. Lakini ikiwa hatutawaelewa, basi watatutia katika hali ya hamaki, hali ya hasira, hali ya confusion, na hatutaweza kuwasaidia. Know them to help them. Learn more about what teenagers go through so that you are able to assist them to go through this stage successfully. Number two, believe in them. Waonyeshe kwamba wewe una imani nao. Kwa hivyo ukizungumza nao unawaonyesha kwamba wewe una imani nao. Mara nyingine vijana wengi nikizungumza nao, teenagers wengi nikizungumza nao, wanasema mamangu, babangu hana imani tena na mimi, mwalimu wangu hana imani tena na mimi, na ikiwa wao hawana imani tena na mimi, sasa mimi nifanye nini? So I've decided I will live my life. Kwa hivyo tukiwaonyesha kwamba sisi tuna imani na wao, mara nyingine tunakaa na wao, we should never hate them, but we should not like what time they do. Usimchukie mtoto kama mtoto, chukia yale yanayofanywa na yale yule mtoto. Na ndio maana mara nyingine unamwambia yule mtoto, I have no problem with you, but sometimes I get disturbed what you do. You have an exam tomorrow and you're busy watching television today. That disturbs me a little bit. Even me, when I was young, I was almost getting addicted to all these electronic gadgets, but I controlled myself. Na leo nimefika pale nilipofika. Now they will understand kwamba you don't hate them, but you hate what they do. And this is very important. Again, be creative in the way you treat them. It's not just about talking and reprimanding them every day and warning them every day and giving them lecture every day. No, no, no. Find different ways of sending a message to them. Mara ingine unatafuta movie ambayo ina certain lessons ungependa mtoto wako azifahamu, azielewe. Then you sit down with popcorn and both of you watch that movie, and where that lesson is coming out, you kind of loud it out for them to understand that lesson. Or you go for a walk with them, and as you walk, you get an opportunity to bond and to talk and to discuss. It's very, very important. Or sometimes you date them by going for a dinner with them. Then in the process of everybody being happy, you can push through certain advices without them realizing that you brought them out in order kuwasomea. So it's very important to be creative. There are so many ways of killing the rat. Therefore, use every possible way to make them understand what they do sometimes is not good for them. And the moment they learn, mwanadamu ana njia tofauti za kuelewa advice ya kusoma juu ya maisha. Anasikiliza khutba, anasoma. Unampa makala, anatumia macho, anasoma. Unatumia ulimi wako, unamweleza.
Unatumia mikono yako, mnafanya project fulani pamoja, labda ni project ya kuweka kuku, ama ni project ya kutizama mbuzi, ama mna shamba project. Sasa katika zile project mnazozifanya kunapatikana, mbona imepotea video, imepotea. New code, rejoin. Allahu Akbar. Mani, huh? Couldn't connect. Allahu Akbar. Iko connected wifi. Hawa watoto wetu kwamba they are going through a very difficult stage of their life. Alafu ni muhimu kubuild, kuwa na ile belief kwamba they can change, they can become better, they have what it takes to succeed in life, ili kusudi wasivunjike mioyo, ili kusudi wasi regret sana katika yale wanayoyafanya. Alafu nikasema tukue creative, yani tutafute mbinu tofauti tofauti, mbinu mbadala za kuwasaidia hawa watuelewe. Nikasema ni muhimu sana, baada ya kuwa kila wakati una mazungumzo, kila wakati uwe na mazungumzo, uwe pia na activities ambazo unafanya na wao, projects unafanya na wao pia, kadhalika uwafanye wao pia wao wanachangia katika. Kuna family ambazo zimeanza program za kuwa na halaka za nyumbani. Kwa hivyo unakuta watu baada ya magharibi wanakaa wanazungumza hadithi. Kwa hivyo hata wale teenagers wanapewa jukumu la kesho itakuwa siku yako ya kutufundisha hadithi. Kwa hivyo nenda kafanye utafiti hadithi ambayo itakuwa nzuri kwetu sote, nenda ukatafute utafiti aya ambayo itakuwa nzuri kwetu sote. Kwa hivyo ni muhimu, inakuwa wanakuwa wanapewa responsibility. Kwa hivyo unakuwa wa involve katika kuelekezana na kadhalika. Nyingine ni kujaribu kuwapatia direction, yani badala ya sisi kuwa wakali, badala ya sisi kuwa tuna wa criticize, tuna wa condemn na kadhalika, tuwe tunawapa yani guidance ya direction gani watafuata ili kusudi wafaulu katika maisha yao. Ile direction ama ile guidance mara nyingine inatolewa na mzazi, mara nyingine inatolewa na mwalimu, mara nyingine inatolewa na mentor ama na coach. Na hii ni kitu ambacho ni muhimu tukifanye sisi zote, kwamba watoto wetu wawe na role models katika maisha yao. Ingine ni kuwa encourage kila siku kwamba unapowaona wamevunjika moyo, they are trying to give up, they are finding life difficult, studies zimekuwa difficult, they are overwhelmed by the load at the school na nyumbani na kadhalika. You create an atmosphere of encouragement for them. Unapoangalia results zao, kwa mfano, ukakuta kwamba hawafanyi vyema vile ungetarajia wafanye, usi react. Jaribu kuwafanya waelewe kwamba bado wana uwezo wa kufanya bidii kuliko vile walivyofanya. Usiwe mwepesi wa kuwa condemn, waonyeshe, walinganie kwamba wanao uwezo wa kupata grades better, nzuri zaidi kuliko zile grade ambayo amepata. Kadhalika pia, sometimes it is important to be friendly na hawa teenagers. Being friendly does not mean you become a friend to them. Kama mzazi, wewe ni mzazi, you will always remain a parent to them, lakini a parent who is friendly, ili wahisi urahisi katika kukueleza mambo ambayo yanawasumbua, so that they feel free to discuss with you anything that is disturbing them, what they are going through, how they feel, na pengine pressure wanayopata huko nje, maybe from friends, from peers, ili wawe watapata comfort kwako wewe kama mzazi, kwako wewe kama guardian, kuliko kupata comfort nje kwa marafiki na watu ambao sio walio na nia nzuri na wao. Muhimu pia kuwafanyia wawe ni watu ambao they desire to grow bigger than who they are. Create that desire, wawe na hamu ya kuwa muhimu zaidi kuliko vile walivyo, wawe na hamu ya kusonga mbele zaidi kuliko pale walipo, wawe na hamu kutaka watu kuwa watu bora zaidi kuliko vile walivyo. Create that feeling of wanting to grow. You know, when you want something and you want it so badly, working for it becomes very easy. Ukiwa wataka kitu katika maisha na kile kitu uko tayari kufanya chochote kinachostahili kufanywa ili ukipate, basi wewe kila siku utakuwa na ile hamu na motisha na nguvu ya kufuatilia kile kitu mpaka mwisho utakipata. Lakini ukiwa ile wanting yako is low, ya kule kutaka kwako hakuna hamu kubwa, basi ku give up pia inakuwa ni rahisi. Always help them out. Wakati wakiingia katika ile web ya confusion, wakiingia katika ile nyavu ya kuchanganyikiwa, jaribu kuwa pale kuwasaidia, na wakihisi kwamba wewe you are out to help them, basi they will always lower their wings and they will listen to what you want them to see. You don't give them the feeling that you want them to learn from their mistake. Give them the feeling that it's okay to make a mistake, okay? But learn from that mistake, and I'm here to help you learn from that mistake. Together we can change the situation and we can make life better than what it is. Inspire them. Don't expect, usiwe na matarajio kwamba watoto wako ama hawa mateenager watakuwa wazuri ikiwa wewe si mzuri. Don't have an expectation kwamba hawa mateenager watakuwa serious na dini yao ikiwa wewe hauko serious na dini yako. Don't expect them to read when you yourself you don't read. So always be a mirror of reflection to what you want them to do. Don't judge them so harshly. Make them understand that it is okay to make a mistake. Don't intimidate them. It is through intimidation that they withdraw. And when they withdraw, they stop communicating. They stop communicating. There are 5 C's you must encourage the teenager to embrace. C number 1, communication. Encourage your teenager to communicate with you. And you can do this by always being a good listener. Don't cut them short when they are talking. Don't talk over them. Don't make them feel that they have nothing to tell you. Communication is very important when it comes to a parent, to the relationship between the parent and the teenager, kwa sababu huyu anaendelea, anapitia maisha magumu, anataka mtu wa kuzungumza naye. Sasa ikiwa hazungumzi na wewe kama mzazi, hazungumzi na wewe kama guardian, anazungumza na mtu mwingine ambaye pengine hatampa mwelekeo mzuri. Okay? C ya pili, make them learn that they cannot succeed alone. Kwa hivyo you teach them collaborative activities, kwamba kuna mambo mengine lazima tufanye pamoja. Kwa hivyo hata pale nyumbani unagawanya zile kazi za nyumbani ili kila mmoja achangie katika furaha ya nyumba, furaha ya family. Na hii ikiwa ndio desturi ya family kwamba kila mmoja yuachangia, basi inakuwa rahisi sana watu kushirikiana, kuelewa kwamba tukitaka familia yetu iwe ni furaha, ni kila mmoja awe atachukua jukumu la kukuza furaha ya family. C ya tatu ni kuwafanya creative, ili wawe wanatumia akili yao ili kufikiria yale yaliyo mazuri na kuyaacha yale yaliyo mabaya, because creativity is the highest level of intelligence. Tukiwa tunataka watoto wetu wawe katika peak of intelligence, we have to encourage them to be creative. Alafu C ya nne is to teach them critical thinking. Wasiwe ni bendera wakifuata upepo, wakifuata peers, wakifuata social media, wakifuata models, wakifuata actors, wakifuata sportsmen and women, but make them have resilience.
And resilience katika teenagers inajengwa kwa kuwafanya watumie a lot of critical thinking. They stop, they think and then they act. Wanasimama, wanafikiria, ndio baadaye wanachukua uamuzi. And that's a good process ya kufanya decisions za maisha yao. Na C ya mwisho ni C ya connection, kwamba kuwe na mpangilio ya watu pengine wanakula angalau mara moja kwa siku pamoja for connections, ama watu wanakaa katika halaka wanazungumza pamoja kwa connection. So it's very important kuzingatia hizi C tano. Alafu it's always good to understand kwamba huyu mtoto anatakikana awe kind katika yale anayoyafanya, awe na huruma na maisha yake, awe na huruma na maisha yake. Kumfanya awe na huruma na maisha yake ni kumueleza madhara ya mwanadamu kutokuwa na haraka na kiwiliwili chake, madhara ya mwanadamu kutokuwa na mazingatio ya dini yake, kumweleza madhara ya kutumia over engaging with social media, over sleeping, over, over, over. Sasa atajua ile jinsi ya kujilinda na kujinyima yale ambayo yanafaa ajinyime, asiweze kuyatumia kwa excess, bali anatumia kwa kadri vile inavyotakikana akutumiwa. Alafu ni muhimu tuwe tunawafanya wawe watakuwa wana mapenzi ya nafsi yao. Mtoto anayejipenda huwa hafanyi chochote ambacho kitaweza kumwangamiza. Kwa hivyo if there is any love, tatikana tuwafundishe watoto wetu ni mapenzi ya kujipenda wao wenyewe, nafsi zao. Mtu akijipenda hafanyi kile kinachomdhuru, na teenager akijipenda atakuwa mwangalifu na anachosikia, mwangalifu na anachokiona, mwangalifu na anachokifanya, mwangalifu na yule anayefuatana naye, mwangalifu na pale anapokwenda. Kwa hivyo atakuwa cautious, ata calculate movements zake. Muhimu pia kwamba kila wakati tutafute mbinu za kuwa motivate hawa unmotivated, motivate hawa unmotivated. Nataka kurudia hii ili kusudi iwe itaingia katika fikra zetu. Motivation, how do you motivate somebody? Make them understand the meaning of what they are doing. Life, a meaningful life is the life that is the meaning of life is living a meaningful life. The purpose of living is living a purposeful life. Sasa yule mtoto akijua kwamba haya maisha yangu yana thamani, basi kuyaishi vizuri inakuwa ni lazima kwake akilini, na atakuwa anafanya mazuri awapo duniani, na kesho Allah Subhanahu wa Ta'ala atamweka peponi. Motivation inakuja ikiwa utamwekea mtoto malengo, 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 objectivity not subjectivity, kwamba kila akiishi anajua kuna malengo lazima ayatimize. To make this teenager time conscious, making them time conscious, inspiring them, building living values in their lives. There are 12 basic living values ambazo teenagers lazima wawe exposed to. These living values are love, freedom, simplicity, tolerance, honesty, trustworthy, patience, responsibility, okay? Fear of Allah subhanahu wa ta'ala, accountability. And then the final, the number 11 is appreciation of what is good and dislike of what is bad. And the last one is thinking with the end in mind. Whatever they do, they have that mentality kwamba je, mwisho wake hiki kitanipeleka wapi? Never give up on them. That's another thing you should do. Ukiwa una teenager ambaye tayari ameanza matatizo, hakusikilizi, hataki kufahamu, don't reach a point where you tell yourself it is his life. No, it's not his life. It's also your life. It's also your life. Because happiness comes when a parent sees Watoto wake wanasonga mbele katika maisha. Minus them growing, developing, progressing, there will be no way you can be happy. So never ever give up on them. Na ikiwa watazingatia na waone kwamba wewe hata kama wamekusumbua, hata kama wamekwenda kombo, but you still love them unconditionally, wao kila siku watakuwa ni watu wenye kuzingatia baadaye, na wanaweza kurudi kupiga reverse gear wakajirekebisha na wakawa watoto wazuri. Kama nilivyosema hapo awali, objectivity, optimism and openness, ili kusudi wawe wanajua kwamba babangu, mamangu ana lengo na maisha yangu, na si kwa sababu yao, ni kwa sababu yangu. Sasa wakiwa na ile hali ya kwamba they have an open mind and then they have built optimism, alafu they have objectivity, sasa inakuwa rahisi wao kujirekebisha katika maisha yao na kuelekea katika njia inayofaa. Always don't condemn your child. Don't condemn your child. Don't condemn a teenager. There are another set of 5 C's that are negative that you need to avoid using them on your teenager. What are these 5 C's? Don't compare your teenager with other teenager. Everybody have their own ways of doing things. Don't compare yourself as a parent with another parent. Kujicompare ni kujitusi. Kwa hivyo usifikie level ukasema watoto wote hapa mtaani ila wewe tu. Remember kwamba kila mtoto ana njia yake ya kurekebishwa, ana njia yake ya kuongozwa, ana njia yake ya kukua. Don't reach that point where now you're comparing your child with other children. You're comparing yourself with other people. C number 2, don't always insist on criticizing. Sometimes you need to struggle to see what is good with them more than what is bad with them. Ujaribu kuona yale mazuri wanayoifanya kuliko yale mabaya, na uyazungumzie zaidi yale mazuri walionayo kuliko yale mabaya. Mwana mui, wimbo mui haimbiwi mwana. Usiwe mzazi, usiwe guardian, usiwe mtu ambaye kila siku unaangalia makosa katika maisha ya watoto. Angalia yale mazuri. Hata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mara nyingine alikuwa akizungusha uso asiyaone yale makosa, akiwapa watu nafasi ya kurekebisha wao wenyewe. C ya tatu, do not condemn. Usiseme kwamba you are good for nothing, my friend. I regret having a son like you. I regret having a daughter like you. I mean, the only thing I regret in my life is you being part of my life. Hiyo usiseme. That is condemning. And the moment you condemn, I was guiding a child. Na siku moja akaniambia, I think Maalim, I think my parents are right. I am lazy and I'm not going to change. I am a failure and I'm not going to succeed. Why? How did that child kufikia mahali kama hapo? Alifikia kwa sababu wewe kama mzazi ulirudia rudia mpaka ikaingia kwa akili yake kwamba yeye ni mvivu, yeye ameshafeli na yeye hatafaulu katika maisha yake. Kwa hivyo tunasema C ya comparing, C ya criticizing, C ya condemning, and then number 4, C ya contradiction. Unamwambia mtoto afanye mambo haya, alafu wewe unafanya mambo mengine ni kinyume na yale mtoto anayofanya, anakuona kwamba wewe hauna ukweli. Alafu C ya mwisho ni C, tumesema C ya kucompare, C ya kucriticize, C ya condemn, C ya contradiction, and C of being too critical about the child. Too critical about the child. At the end of the day, yule mtoto unamuanalyze kama ambao wafanya research, yani. To an extent yule mtoto anavunjika moyo katika yale anayoyafanya. Tu lazima pia we have one thing we must do to help our teenager grow very well and become productive human being. It is to spend quality time with them. Sisi tunataka watoto wetu wawe wazuri, alafu hatukai chini na wao. Tunataka watoto wetu wawe wazuri, tunataka teenager wetu wawe wanazungumza na sisi, alafu hatuna time na wao. No matter how busy you are, I'm using the word quality kwa sababu it's not just being at the sitting room alafu kila mtu anashika simu yake. Kusema kwamba now it is a free social media, half hour, 1 hour. And therefore we need to talk, discuss, not to discuss casual thing, to discuss serious things about life. As a family, as a son and a dad, as a mom and a daughter, as a mom and a son, ili kusudi kuwe na ile quality time spent with the child.
Reason with them. Wasema let us reason together, ili kusudi mtoto ajue ni kitu gani kinakufanya uwe hauna raha na yale anayoyafanya. So unakuwa reason with them. When you reason and then you make them reason in whatever they do, wanakuwa ni teenager ambao wanakuwa positive katika maisha. And then set a goal, daily goal for them. Set daily goal for them, weekly goals, monthly goal, yearly goal, goal for their education, goal for their life, goal for their religion, goal, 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 ili kusudi wawe wanakuwa goal oriented katika maisha yao. Be timely wakati unataka kuwarekebisha. Be timely. Ukimuona teenager amefanya makosa, usingoje mpaka ule wakati ukapita, pengine hata akasahau kwamba amefanya kitu. Mwambie pale pale kwamba mimi sina shida na wewe mwanangu, lakini nimekuona leo umetumia muda mrefu sana kuangalia television badala ya kusoma kitabu chako. Mwanangu, I have no problem with you, lakini nakuona kama siku hizi nyumbani hakukushiki tena. I have no problem, lakini I get disturbed when I see you inside in your room alone for hours with a door locked. Kwa hivyo unakuwa una timely, yani unangoja kile kitendo kikifanya, usingoje wakati ukapita. Mweleze yule mtoto kwamba there is danger in doing this. Okay? Sometimes you even tell them about you and how you had to struggle so that they don't see kwamba ni wao peke yao, kwamba wewe ulizaliwa malaika. Pia wewe ulikuwa teenager wakati mmoja, na ule teenager uliuhandle vipi? Be understanding before you are understood, ili huyu mtoto awe atachukua 100% responsibility ya maisha yake. Build value, be busy always creating moral values in their life so that wawe na ile moral clock in them, moral yardstick in them, na hiyo itawa guide, itakuwa inawa remind, and they'll be conscious of whatever they are doing. Give them an extra effort, extra help, everything extra. Zungumza na wao. Ukiona pengine mazungumzo yao hayajaleta athari, tafuta mtu mwingine ambaye yuko sober na ana uzungumzaji mzuri. Connect them with that teenager of yours. Go to the school, connect with the teachers, go everywhere, connect with whoever you can help, who can help you, and finally you will be helped. Remember, say yes to everything your teenager does correctly. Don't ignore. Praise them more than you criticize them. When you see them sing something good, unamwambia kwamba this weekend you made me very happy, kwa sababu you spent more time reading your books than watching television. I'm so happy when I see you busy with your schoolwork than going out with your friends. Say yes to anything that pleases you in the activities of your teenager. Don't lose your energy. Give them the positive energy. Talk to them when you're active. Play with them when you're active. Join them when you're active. And finally, everything else will work out very well. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Leo manufaa mengi sana.
Shukran, shukran, shukran.
Vijana wengi naona kisha natumai talk ya leo itasaidia wazazi wengineo ambao wana vijana na wapenzi wasikilizaji. Maoni kutoka kwenu, swali, kuchangia kitu, suggestion, the topic. Naona mtu amenyosha mkono kwa waziri. Tusonge kwa Fatma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Khairan Sheikh, tumefaidika sana
Mashallah.
na maswali mawili.
Mashallah.
Kwanza ni hata Wa Rasul sallallahu alaihi wasallam na masahaba pia tulikuwa na teenagers, lakini tunaona hizi mashakil ambazo tunazipata katika mshtama wetu wa leo, yani ni nini imebadilika hivyo?
Mama sallallahu alaihi wasallam. Ndio. Naam.
Kwa sababu kila mtu yani na wakati wao lazima walikuwa na challenges fulani, kwa sababu tunapata masahaba wakiwa wadogo miaka 10 walikuwa jeshi na yani ndio leaders wa watu, lakini leo vijana katika mjtamaa wetu wakiwa wachanga hivyo, yani inakuwa vigumu. Pili, nimesikia Sheikh mwingine akisema ya kwamba ati baba anachangia 80% katika malezi na mama anachangia 18 peke yake. Alafu tukiangalia mathalan Salaf Saleh, mathalan aima wetu wa kina Imam Malik na wengine Bukhari, tunaona wamama zao ndio yani walikuwa yao, kwa sababu wengi wao walikuwa ni mayatima. Kwa hivyo yani inakuwaje hivyo? Yani anasema mama dori yake ni kidogo, baba ndio anabeba dori kubwa.
Number one, ile swali la kwanza lazima tuelewe kwamba nature is stronger than nature. Yani mazingira mtoto anayokulia yana nguvu zaidi kuliko ile urathi anapata kutoka mama na baba. Zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa mazingira yamejengeka kiimani. Mazingira yamejengeka kiimani. Uovu ulikuwa kidogo sana na wema ulikuwa katika hali ya juu sana. Kwa hivyo watoto waliozaliwa wakati ule walifaidika na mazingira yaliyojengeka kiimani. Mazingira yetu ya leo, subhanallah, yamejengeka katika hali ya ufisadi mwingi sana, kama nilivyoeleza zile S10. Hasa mtoto kuokoka kutokamana na hizi nyavu za kianasa, nyavu za kuwafanya waingie katika maovu, imekuwa kazi kubwa sana. Lakini hatufai kuvunjika moyo. Mbali na kuwa na matatizo ya matineja ambao they are rebellious, bado katika mujtama tunao vijana ambao wameongoka na wanafanana kwa kiasi kikubwa na wale vijana wa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuna vijana wadogo leo wamehifadhi Qur'ani na ni maimamu. Tuna vijana wadogo leo wanakuwa mwalimu, wanatoa madarasa misikitini. Kuna vijana wadogo leo wameanzisha mentorship program, wanasaidia vijana wengine. Kwa hivyo tusivunjike moyo sana, tujaribu kila siku kuhakikisha kwamba watoto wetu wamekulia katika mazingira ambayo yatawaathiri kwa njia nzuri, sio mazingira yanayoathiri katika njia mbaya. In fact, sometimes huwa nawaambia watu kama kuna sababu ambayo inaweza kumfanya mzazi akafanya hijra, basi ni sababu ya kwamba anahofia ule mtaa anaoishi huenda ukaathiri tabia za mtoto wake vibaya. Kwa hivyo anagura, hata kama amejenga nyumba yake katika ule mtaa, anagura katika ule mtaa ambao hauko karibu na msikiti, mtaa hauna madrasa, mtaa umejaa watoto ambao si Waislamu, mtaa ambao umejaa watoto ambao ni wavutaji bangi, mtaa. Kwa hivyo anatoka katika ule mtaa anakwenda katika mtaa ambao mtoto wake atahifadhika na ataweza kusonga mbele katika ukuaji wake wa kidini. Ya pili, swali la pili ni ingekuwa ni opposite, mama ndiye ana mchango mkubwa sana wa uleaji wa mtoto kuliko baba, kwa sababu mama ndiye anayetumia wakati wake mkubwa kuwa na mtoto kuliko vile baba anavyotumia wakati wake. Na the role of the mother, na ndio maana kuna ule msemo unasema mama ndiye madrasa ya kwanza, mama ndiyo shule ya kwanza. Ukiona mtu yoyote ameendelea katika maisha yake, ameongokewa katika maisha yake, ni kwa sababu alikuwa na mama mzuri. Umar bin Abdulaziz alilelewa na mamake, na wakati wa utawala wake watu waliufananisha utawala wake na utawala wa Umar ibn al-Khattab.
Na yeye alipoulizwa akasema yote haya yametokamana na malezi bora ya mamangu. Unajua mtoto anakuzwa wakati pale uko mchanga. The first 8 years are crucial katika ukuaji wa mtoto, na this is the time ambapo mtoto anatumia muda mwingi na mama. Baadaye kujenga zile building blocks inakuwa ni rahisi. Kwa hivyo sote tushirikiane, wazazi wote wawili wana majukumu ya kuhakikisha kwamba watoto wao wamefanikiwa. Tukumbuke kwamba kufanikiwa kwa watoto wetu ndio kufanikiwa sisi. Watoto wetu wakiharibikiwa, sisi tumeharibikiwa. Kullukum rai wa kullukum mas'ul an raiyati. Barakallahu fik.
Inshallah. Ukisongea mbele, kuna Sister Aisha alikuwa amenyosha mkono. Aisha, we have a comment here. Son is 18 years. Whatever you have said is true. Sleeping lazy, copying others, shortcuts. Can I still change him?
Oh yes. Oh yes, oh yes, oh yes. Hata diamond kwanza ilikuwa ni jiwe, alafu ili jiwe likachomwa sawa sawa, kawa polished sawa sawa, na mwishowe tunapata diamond. Hakuna mtu asiyeweza kubadilika, no matter how old you are, mpaka ufe. Ukishakufa ndio huwezi badilika, lakini as long as you live you can change. But how do you change? Create a vision for that child. Kuwa na maono na yule mtoto, okay? Alafu mjengee marafiki ambao watamsukuma katika mwelekeo mzuri. 3, hakikisha ume appreciate every positive change anayoifanya. Alafu create reinforcement. Alafu mpeleke advanced level. Alafu celebrate the success. Alafu make him develop his own plan of change in life. Inshallah siku moja tutakuwa na muhadhara ni kwamba how do you change a child from being bad, from being negative to being positive, inshallah. Na nafikiri hiyo it should be next week topic, how to change a child who is not doing well in life, so that you can make them do well in their own lives, inshallah.
Kuna swali
Ana swali? Nani?
kwenye YouTube, anaitwa Shahidi, anasema katika era hii .com, ni vipi wewe ambaye umepewa kipawa ya kuongoza Waislamu wenzako katika chuo kikuu ambapo wengi sio Waislamu, lakini unataka kuonyesha kuwa Uislamu tuna umoja, lakini hao Waislamu wenyewe hawana motivation, yani hawajiamini vilivyo. Sasa kama kiongozi atafanya vipi?
Kama kiongozi sasa atakuwa atalazimika kuwaonyesha wale wengine njia ambazo zinafaa kuongozana kadhalika. Na katika kuongozana, tunaongozana kwa mazungumzo, tunaongozana kwa kuonyeshana, yani ile njia ambayo yafaa kufuatwa na ambayo haifai kufuatwa. Tunaongozana pia kwa kusaidiana, ili kusudi yule unamuongoza, kuna njia moja ya kuinfluence mtu, unamleta karibu, unamfanya rafiki yako, unamfadhili, alafu anakuta kwamba sasa naye ana jukumu kufuata yale maoni yako. Kama kiongozi ni muhimu pia kuwa mtu ambaye unajua you remove zile limitation, yani kule kujisikia kwamba hauwezi, unatoa ile shaka na unajipa nguvu kwamba mimi naweza na kinawezekana, na baadaye inawezekana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ni waqtasimu bihablillahi jami'an wala tafaraku. Kwa hivyo ni lazima kwamba building a team that can change others requires common thoughts. Okay? Building a team that can change others requires encouragement, encouraging one another. Building a team that can change others is appreciating the little progress that you are making. Building a team that can change others is having motivational session kila wakati, ili kutiana moyo kwamba sisi tukiwa pamoja kila kitu kitafanikiwa. Naam, Said. Fikiri kwa sababu ya wakati tunaweza kupata dua inshallah. Ama Ustadh Rami aliwatie dua.
To all our viewers, shared a YouTube link.
Naam.
I have shared a YouTube link.
Okay, inshallah.
Ambazo zitakupeleka katika mitandao yetu, links to our social media pages. Katika hii mitandao yetu ya kijamii huwa na post in the course of the week, nitapost talk, if the talk has been postponed, I will also post. YouTube link you'll find.
Sheikh Rami leo atatia dua inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma afina waltuf bina wahfadhna wal muslimin. Allahumma qina akfina wa iyyahum sharra masaibid dunya wad din. Allahumma ajil bi farajika alaina wa ala kafatil muslimin. Allahumma shrah lana sudurana wakfina humumana wa tawallana bil husna ورعنا برعايتك اجمع لنا دنيا والآخرة كما تحب وترضى.
Amin. Amin.
اللهم ربنا آتنا في دنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.
Barakallahu, shukran. Nimekunyang'anya simu yako. What happened to my phone? Nafikiri credit iliisha.